Watu wengi wanashindwa kutofautisha kati ya baraka na mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na inawezekana na wewe pia hauelewi kwamba baraka ni tofauti na mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu waliofanikiwa, lakini kuna watu waliobarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini si kila mtu aliyefanikiwa amebarikiwa. Haleluya. Ila kila mtu aliyebarikiwa amefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si kila mtu aliyefanikiwa amebarikiwa, ila kila mtu aliyebarikiwa amefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani tunasema hivyo? Tunasema hivyo kwa sababu shetani anaweza akawapa watu mafanikio ila hawezi kuwabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila Mungu tu ndiye anayeweza kutoa baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mithali kinazungumza, kinasema baraka ya Mungu hutajirisha. Baraka ya Mungu hutajirisha. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna watu waliotajirika ila sio kwa baraka ya Mungu, au watu tunasema ni watu waliofanikiwa. Baraka imeanzishwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 22. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 22, maandiko yanasema Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu baada ya kuviumba viumbe akavibarikia akasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe baraka inapatikana kwa kutamkiwa au kwa kupokea neno kutoka kwa Mungu. Kwa Mungu alivyoanza kwa mara ya kwanza kabisa kuanza kutoa baraka kwa viumbe vyake, alitamka neno akasema, nendeni mkaongezeke, mkayajaze maji na ndege wa angani waongezeke zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Mungu akavibarikia. Tendo la kubariki akasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Kiswahili kuna kitu kinaitwa kauli, tendo, uneni. Walimu wa Kiswahili wanaweza kunielewa. Kauli, tendo, uneni. Kwa mfano, mtu anapoapishwa kuwa rais, yaani anaposema tu nimeapa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia sasa, automatic pale pale anakuwa rais. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauoni kitu kinachofanyika kwa namna ya nje kwamba pale pale anaanza kuwa ananenepa labda anasema nimekuwa rais. Pale pale anapoambiwa tu kuanzia leo umekuwa kwa mfano watu wanao graduate, wanaokuwa degree au wanaokuwa chuo kikuu. Wanatamkiwa tu kuanzia leo na kutunuku degree ya kwanza ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, tayari unakuwa tayari na degree. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hakuna mtu anayeweza kuitoa hiyo degree yako baada ya kutamkiwa. Ila kabla kutamkiwa atakuwa umeshamaliza kufanya mtihani. Kabla hujatamkiwa unajua huna degree. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa baraka ya Mungu inapatikana kwa kupokea neno la Mungu. Mungu, Biblia inasema kwamba Mungu akavibarikia. Hakusema tu, hakuvibarikia tu, akasema neno kwa vile viumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatamka neno, anataka vibarikiwe kwa namna gani? Akasema zaeni mkaongezeke. Kwa baraka ambayo Mungu alitamka kwa viumbe vyake, alikuwa anataka viongezeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na katika kitabu cha Mwanzo sura ya 9 tunaona Mungu pia anazungumza na Nuhu. Sura ya 9 mstari wa kwanza anasema Mungu akambariki Nuhu na wanaye akawaambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu hakuwabariki kimoyo moyo, aliwaambia, akawaambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua wote tunatamani Mungu atubariki na ni mapenzi ya Mungu tubarikiwe, lakini nataka uanze kuelewa kwamba baraka unayoitafuta ipo katika kinywa cha mtu fulani, ipo katika neno la Mungu. Lazima upokee neno kutoka kwa Mungu. Ndio maana Mungu anazungumza kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28, anasema hivi, ikiwa utakapoisikia sauti yangu kwa Bidii na kutunza kutenda maagizo nikuagizayo hivi leo, ndipo baraka hizi zitakazofuatana wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu tunakimbilia upande wa pili, tunaanzia kwenye ndipo, tunasahau huku mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Umepewa masharti kwamba ili uweze kupokea baraka za Mungu. Tena Biblia inasema hivi, ndipo baraka hizi zitakapofuatana utazitafuta. Haleluya. Wewe ukishasikia maneno ya Mungu na kuyatunza, kuyafanya kama Mungu anavyotaka, automatically. Yaani sasa kwamba na mlango unafunguka wenyewe, baraka zinakufuata. Ndipo Mungu anaposema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Kapo lako la unga, wanyama wako wataongezeka, utaugua, utafanya nini? Vitu vyote Mungu akazungumza pale kwamba vitakuwa baraka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama baraka ni neno, basi ni kitu hai. Kama baraka ni neno, ni kitu hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinaweza kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna kitu nimezungumza mwanzoni nikasema hivi, baraka ni tofauti na mafanikio. Najua wengi hamkunielewa. Ngoja nikwambie. Baraka ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka ni roho. Mtu yoyote mwenye baraka ana uwezo wa kuiambukiza ile baraka kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanazungumza kitabu cha Mwanzo. Hebu tusome tuone Mungu wakati anazungumza kuhusu baraka. Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3, maandiko yanasema Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3 anasema hivi, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Oh my God. Unajua wakati nasoma hapa nilishangaa sana. Mungu anamwambia hivi Abrahamu, ukitoka katika nchi ya baba yako na jamaa zako ukaenda katika nchi ambayo nimekuambia mimi, nitakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesema mwanzo lazima usikie neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Abrahamu akaondoka. Mungu akasema nitakubariki, lakini hakuishia tu hapo, akasema nitakufanya uwe baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, kuna watu wachache sana ambao ni baraka, ila kuna watu wengi wamebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu aliyefanya kuwa baraka, manake watu wanachukua baraka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa Mungu akamwambia Abraham kwamba toka katika nchi ya jamaa zako, baba yako na ndugu zako, uende katika nchi ambayo Mungu mimi nitakuonyesha. Na ukifika kule nitakubariki, lakini sitaishia kukubariki tu. Yaani hizi baraka zitakuwa zako tu, nitakubadilisha wewe uwe baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nazungumza nasema hivi, mtu yeyote atakayekubariki wewe atabarikiwa, atakayekulaani wewe atalaaniwa, na jamaa zote za dunia watabarikiwa kwa sababu ya wewe.